Marko 13 mstari wa 19. Kwa maana
19, eh? Okay, anasema kwa maana siku hizo zitakuwa ni za dhiki, zitakuwa na dhiki jinsi isivyokuwa tangu mwanzo wa kuumbwa, wa kuumba,
zitakuwa na dhiki. Tangu mwanzo wa kuumba.
alipoumba Mungu hata sasa, wala haitakuwa kamwe. Na kama Bwana asingelizingatia siku hizo,
Asingelizikatiza siku hizo,
siku hizo
asingeokoka.
asingeokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule aliwateua, amezikatiza siku hizo.
Teule amezikatiza siku hizo. Amen. Nachotaka kusisitiza hapa, Mungu aliahidi kutogharikisha, lakini dhiki tutazipata kwa sababu ya kumpuuza nani? Mungu. Lakini maisha yanaweza yakaendelea, dhiki zisipatikane, kwa sababu katika wale watu wanaomuudhi Mungu kuna wateule. Kuna watu gani? Wateule. Mungu akazikatiza dhiki kwa sababu kuna watu gani? Wateule. Kwa mfano, nitoe historia kidogo. Wakati wana wa Israeli wanaokolewa kutoka katika maisha ya Farao, Firauni, walifika katika mlima Sinai pale, au sio? Wanaambiwa wanatakiwa waingie Kanaani. Amen? Ehe. Wametoka kule kwa Farao Misri, wakafika wapi? Mlima Sinai. Kapokea na zile amri 10. Lakini wanatakiwa wasiishie pale mlima Sinai, waelekee katika nchi ya ahadi, Kanaani, si ndio? Hekima na busara wakachaguliwa vijana kutoka kila mmoja katika kabila waende kutizama hiyo nchi ikoje, si ndio? Wakaleta taarifa wakasema ile ni nchi ya maziwa na nini, ina kila. Kwa hiyo Mungu ametuchagulia mahala pa kwenda ni pa zuri, tutaenjoy. Ila mzee, kuna mijitu miraba minne. Kuna mijitu, na sisi ninavyojipima tulivyo, hamna anayeweza hata huyu. Sasa mzee Musa, kama ulivyofanya kule kwa Firauni, na huko nenda upigane nao, ukimaliza utuambie sisi tufanyeje, twende, ila sisi yale hatuyawe. Mungu aliyaadhibu, aliwapa dhiki. Aliwapa dhiki kwa sababu Mungu amwambia nendeni mle, wamekataa. Aliwapa nini? Hakuwaangamiza. Kuna vitu viwili, kuna maangamizi na kuna nini? Dhiki. Wakafika pale baada ya kupotea, baadaye Joshua akaamua, baada ya kupita miaka karibia 40 kama historia zitofautiani katika vitabu, baadaye wakajirudi wakaona hebu twende. Walivyokwenda, ukisoma katika kitabu cha Waamuzi utaona kabisa namna gani walivyofika, wakaweza kupata nguvu ya kuua mji mmoja mpaka mwingine, hatimaye wakaishi katika nchi ya maziwa na nini, wakaenjoy pale. Kila kabila likapewa eneo lake. Baadaye akaja mpaka Daudi akatawala pale, mfalme Daudi, baadaye mwanaye Sulemani. Lakini wakafundishwa maisha ya Taurati na ya Zaburi, wamwabudu Mungu ambaye anawawezesha wao kuishi kwa amani. Wakakatazwa ukabila, bali wote waishi kwa undugu na upendo na nini na amani. Baada ya kuondoka Solomoni, mwanaye alivyotawala walimkataa. Walifanyaje? Walimkataa, yakapatikana mataifa haya. Wakati lilikuwa taifa hili moja, ile taifa moja likaitwa Israel, nyingine likaitwa Juda. Ule mchezo ulimkasirisha nani? Mungu. Ulimkasirisha nani? Mungu.
Kuna manabii wengi walienda kuambia pale, akiwemo Isaya, akiwemo na nabii nani? Yeremia. Jamani, haya maisha tunayoishi Mungu hafurahishwi nayo. Wale waliokwenda katika nchi ya Samaria wakaenda wakaanza kuabudu masanamu na vitabu wakaachana navyo kabisa. Hawa makabila mawili, wa kabila la Yuda na Benjamini, wao kidogo wakabaki kwenye imani, japo walikuwa wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Mnanielewa vizuri? Kwa sababu ya Mungu kukasirishwa na maamuzi yale, aliwaletea dhiki miaka 70. Aliwaletea dhiki. Nani alikuja kuleta dhiki? Akuleta maangamizi. Kuna jibaba moja linaitwa Nebukadneza, jitu la Mungu. Lilikuja likawatandika, likawachakaza, likavunja mpaka hekalu la nani? La Mungu. Wakapelekwa utumwani Babiloni miaka 70. Yale yalikuwa maisha ya furaha. Na zaidi mnakumbuka habari za ndoto za Daniel. Lakini Daniel akamwambia Mungu, sisi tumekosea. Daniel alikuwa kipenzi wa nani? Tunaomba uturumie, uturudishie amani. Kwa sababu ya neno la Daniel, Mungu ni mkarimu, ni msamevu, akawasamee, wakarudi kwao. Lakini walivyorudi kwao, hawakurudi tena kujitawala, hakuwepo tena mwana wa Israel kutawala katika eneo lile. Wakaishi kama tunavyoishi sasa. Yaani wakaishi maisha ya ule kama Waingereza walivyotutawala. Kwa hiyo juu ni Mwingereza, wananchi ni Watanzania. Ndivyo walivyoishi. Kule walikuwa wanatawaliwa na Warumi, baadaye wa Masai, wale Mababylonian, lakini wakaruhusiwa kuendelea na ibada zao, ila kwenye utawala wasiguse. Mwanzo walijitawala kwa sababu ya kutomtii Mungu, wakapunguziwa mamlaka ya utawala kwa sababu ya kumkorofisha nani? Mungu. Mungu akaahidi kuwarudishia kupitia Mwokozi kwa agano jipya ambayo ndio Yesu. Sio, mnanielewa vizuri? Yesu Kristo akaingia Jerusalem. Lakini wakati anaingia Jerusalem, yuko katika mlima wa Mzeituni, akaulilia mji. Kwa sababu akajua hawa watu neema imekuja, wanakwenda kufanyaje? Kuikataa. Akalia. Licha ya kufanya tu kumkataa, wakapanga kumsulubisha, wakamuua, wakamsulubisha. Lakini wakati anasema, aliwaambia halitobaki jiwe hata moja juu ya jiwe jingine katika mji huu. Alivyoondoka kulikuja na mashine moja inaitwa Titus. Hebu sema Titus. Hiyo mashine ni hatari. Kwa sababu wakati ule kwa Nebukadnezar walivyorudi, waliruhusiwa kujenga tena hekalu la kumwabudu nani? Mungu. Lakini Titus alivyokwenda baada ya Yesu Kristo, aliwatandika mpaka na lile hekalu wanaliota mpaka leo halijapatikana. Nazungumza Wayahudi hao. Mpaka leo wanategemea Trump ndiye alijenge. Wako kwenye raha, wako kwenye dhiki. Wako kwenye dhiki. Qur'an inasema waqatanahum fil ardi umam, waligawanyika dunia nzima, wameishi watumwa. Wale walikuwa mpaka leo wanatumikishwa. Wa Marekani nchi zote, yani ukiangalia dunia nzima watumishi wa Marekani ni Wayahudi. They don't have power but they can work on under supervision. Wakati Mungu amesema nyinyi ni watu wa juu, lakini sasa hizi wamekuwa watumwa. Ni dhiki, ni amani? Dhiki, kwa sababu ya kukataa maagizo ya nani? Ya Mungu. Baadaye akaja Nabii Muhammad. Nabii Muhammad akafundisha watu kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu akamwahidi Nabii Muhammad na wafuasi wake, iwapo mtaabudu katika roho na kweli, mtakuwa juu ya kila. Na kweli Na mtabarikiwa. Waarabu walibarikiwa bwana. Walitawala toka karne ya 7 mpaka karne ya 19 ndio waliotawala dunia. Hakuna taifa liliwahi kutawala dunia kama wafuasi wa Muhammad. This is story. Yaani hiyo sio uongo, sio ni history, ndio ukweli huo. Hakuna taifa liliwahi kutawala dunia kwa muda mrefu kama wafuasi wa Muhammad katika historia ya dunia, toka karne ya 7 mpaka karne ya 20. Kwa sababu walizingatia nini? Maelekezo ya Mungu. Walivyotupa maelekezo ya Mungu wafuasi wa Muhammad, dhiki zimewakuta toka vita ya kwanza ya dunia, toka vita ya pili ya dunia, mpaka leo hakuna Muislamu hata mmoja anakunywa maji. Wameangamizwa au wana dhiki? Wana dhiki. Sema dhiki. Pamoja Mungu aliahidi hakuna gharika, ila alisema dhiki, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Mkiacha kunitaja mimi Mungu, mtaishi kwa dhiki. Tizama TV saizi, nenda Kigoma uangalie wenye dhiki wanaotoka Kongo. Tizama. Nenda sehemu moja inaitwa Myanmar. Myanmar, tizama, he's a human being like you. Nenda Sudani Kusini, tizama. Hawana Kristo wale. Hawa Kongo hawana Kristo. Yaani ni wachawi, hawamtajagi Mungu kabisa wale. Lakini wako kwenye nini? Lakini Mungu alisema kwamba mahala penye watu wateule sitopeleka nini? Dhiki. Na mahala penye wateule ni Tanzania. Na mteule huyo ni wewe hapo. Sasa tuko hapa ili na sisi Tanzania tusije tukaingia kwenye dhiki, kwa sababu sisi wateule tunatosha kumfurahisha Mungu kupitia maneno tutakayatoa hapa tukaenda kuyazungumza kwa watu. Ndio maana we uko hapa ili uzuie dhiki iliyopo kwa Wakongo isiingie Tanzania, uzuie dhiki iliyoko Myanmar, iliyoko kuna watu wana dhiki Tanzania hii, vyuma vimekaza. Vyuma vimekaza kwa sababu Mungu alisema msiponiabudu mimi nitakuleteeni mtu akukupeni dhiki. Miongoni mwa mtu akupeni dhiki huwa ni mtawala kama Nebukadneza, kama Titus. Mungu analichagua, analipa mamlaka kwa ajili ya kukutandikeni tu, na analibariki na nguvu likupigeni tu. Ndio maana unaona Waarabu leo hata kibiri takabiri, lakini huku Trump anaagiza vifaa vinafanyaje? Takbiri zinafanya kazi. Sasa mimi ninachowaomba jamani, tukue kimawazo. Tuache self determination. Acha kusema mimi, tuseme sisi. Mungu mwenyewe katika lugha anazozitumia hasemi mimi, anasema sisi. Hata maneno tunashindwa kuzungumza. Hata maneno tutoke hata watu watatu twende barabarani tuseme jamani, Mungu aliahidi dhiki katika nchi hii, lakini au katika dunia hii, lakini kama kuna wateule dhiki haitokuwepo. Na Mungu amewaambia wana wa Ibrahim mtarithi nchi hii. Sisi ndio wana wa Ibrahim.